إنما الأعمال بالنيات.
Alasiri, sijui katika mji wenu wa Mwanza hapa, lakini katika mji wa Nairobi sasa hivi alasiri inaingia saa 9 na dakika 18. Saa 9 na dakika 18 katika mji wa Nairobi inaadhiniwa saa 9 na dakika 25. Misikiti mingi, watu wengi wanafuata sunna hii, wameamua kuswali saa 10, saa 10 na robo, saa 10 na nusu, ni yao hiyo, lakini iadhiniwe mapema. Swala ya Isha naye ni hivyo hivyo. Maana yake tuwasailishieni watu na tuweze kuwafanyia watu mepesi, naye waweze kufanya ibada katika time ambayo inatakana kwa wakati wa mwanzo. Na ndio unaona kuna baadhi ya misikiti haibadilishi time. Inatakana komiti za msikiti wasailishie maamuma, sio miaka nenda miaka rudi, time ni zile zile tu. Tubadilishe kulingana na wakati tunapoenda, kwa sababu ikiwa time ya magharibi tunabadilisha kila wakati kulingana na inavyozama jua, na time ya alfajiri tunabadilisha kila wakati na kila siku inavyopaa jua, kwa nini katika swala zingine tusibadilishe? Sasa leo unakuta katika baadhi ya misikiti wameamua adhuhuri ni saa 7:15, ni saa 7:15. Miaka nenda miaka rudi, ije mvua ije radi, ni hiyo hiyo tu. Sasa kwa nini tusiwafanyie watu wepesi? Misikiti nyingi leo wanaangalia hali inavyoenda, wameona bana hapa saa 7:15 ni ndefu sana, adhuhuri iliingia kitambo sana, tunabadilisha time. Wanatangazia watu adhuhuri itakuwa ni saa 7 kamili. Alasiri tutaswali saa 10 kasorobo. Katika mji wa Nairobi sasa hivi alasiri inaswaliwa saa 10 kasorobo. Huwezi kuamini kuna baadhi ya misikiti katika mji wa Nairobi wanaswali alasiri saa 9:30 kwa ajili ya kuwasaidishia watu. Mtume anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, fanyeni mambo kuwa wepesi jamani, wala msiwafanyie watu mambo kuwa mazito. Wabashiru wala tunafiru, wapeni watu matumaini wala msiwavunje moyo. Ndio unaona kuna baadhi ya misikiti wanaswali salati al-asr saa 11:30. Yani maana yake ni kwanza lazima tufunge kazi, alafu mambo ya swala inakuja baadaye, ambapo ilikuwa itakana tufunge kazi tuswali kwanza, alafu ndo baadaye turudi tufunge kazi. Lakini maana yake kazi mwanzo. Angalia Mtume sallam alikuwa akikaa na wake zake, hadithi anaelezea Bi Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukallimuna wa nukallimu wa yuhaddithuna wa nuhaddithu walakin idha qamat as-salah qama ka'annahu la ya'rifuna wala na'rifu. Inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mtume alikuwa akikaa na wake zake, anazungumza na wao, anatoa hadithi, anatoa story, wao pia wanamtolea hadithi, wanamtolea baadhi ya maneno, wanacheka pamoja. Lakini inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mtume anasimama kana kwamba yeye hawajui hawa wanawake wala hawa wanawake hawamjui yeye. Sasa ni time ya Mungu. Sasa watu hawataki tena mambo mengine, tumeshafanya mambo mengine yote, sasa hivi ni wakati wa Mungu. Kwa hivyo tuwafanyieni watu kwa mapesi kuliko kuwafanyia watu mazito na kuwachelewesha katika mambo ya kheri kama haya. Na ndio unaona mambo ya kheri nitakana mtu yakimbilie, sio ni mtu wa kujivutavuta. Hata Nabii Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, Mwenyezi Mungu nimekuja kwako wewe mbio mbio ili upate kuniridhia. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu na pepo yake. Pepo ya Mungu na msamaha wa Mungu. Si mtu anaenda amechelewa chelewa, anajivutavuta kila siku yuko nyuma, watu wameshamaliza ndio yeye anaanza, watu wanatoka ndio yeye anaingia, kila siku ni mtu wa nyuma nyuma tu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anajiweka mbele. As-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wale ambao wanaokwenda mbele katika mstari wa mbele wakati wa mwanzo, kila kitu wao ndio number 1. Hawa ndio ambao wao karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusijivute katika mambo ya kheri kama haya, na tuadhini wakati wa mwanzo, hata kama tutachelewesha swala kwa time ambayo tumeipanga sisi, lakini iadhiniwe mwanzo, watu wote wapate kujua swala ya alasiri imeshaingia, swala ya dhuhuri imeshaingia, swala ya isha imeshaingia. Sasa hivi katika mji wetu wa Nairobi swala ya isha inaadhiniwa saa 1:15. Sasa hivi ishaadhiniwa kitambo, pamoja na kwamba watu wanaswali saa 2 kasoro dakika 10, lakini inaadhiniwa kitambo tu. Sasa hii ni ratiba ambayo tumeziweka wenyewe kwamba iadhiniwe robo saa kabla, ni ratiba yetu na tunaweza kuibadilisha wenyewe kwa ajili ya kuweza kuwasaidishia watu.
Makosa mengine ambayo tunafanya katika maisha yetu Waislamu ni sisi Waislamu wengi kuacha kuswali swala ya duha. Hizi swala za sunna tumeshawahi kuyaongea Waislamu. Lakini kwa nini nitaje duha kwa ujumla? Kwa sababu mbili. Swala ya duha ni swala ambaye unaweza ukaswali katika time ya mwanzo kama inavyoingia wakati wa ishraq. Time ya mwanzo wakati wa ishraq saa 12:25 wakati wa duha pia imeingia. Ingawa salati duha na salati ishraq ni vitu tofauti, na malipo yake ni tofauti, na kaifia yake namna inavyofanywa ni tofauti. Salati duha unaweza ukaswali mpaka raka 8, 2 2 2 2 mpaka raka 8. Salati al-ishraq unaswali raka 2 peke yake. Salati al-ishraq malipo yake utalipwa sawa na mtu aliyekwenda haji na umra. Lakini salati duha ina faida mbili. Nitataja hapa, lakini time iliyokuwa nzuri ya kuswali duha ni saa 4 ama saa 5 mchana. Hii ndio wanazuoni wanasema wakati huo ndio Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya Qur'an. Akasema wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa duha, saa 4 saa 5 wakati jua inapowaka. Hii swala ina faida mbili. Faida ya kwanza, Mtume ameitaja sallallahu alaihi wasallam, anasema inaitwa salatul awwab, salatul awwabin, swala ya wale watu ambao wameamua kurejea kwa Mola wao. Yaani wewe ukitaka kujua mimi ni miongoni mwa watu waliorudi kwa Mungu ama bado, angalia salati duha unaswali hata kama ni raka mbili. Kama haumo basi bado uko mbali. Na huna sababu zingine zote za msingi. Wewe si mgonjwa, si mtu na matatizo ya kiafya, huna sababu zozote. Kama haumo basi bado hujarudi kwa Mungu. Na faida ya pili, Mtume anasema katika hadithi ambayo ni refu vile vile siwezi kuelezea yote. Mtume anasema binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Subhanallah, leo scientists na madaktari wamethibitisha hiyo kwamba namna Mtume alivyosema ni kweli. Binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Sasa Mtume huyu alijuaje? Na ni mtu ambaye hakusoma, hajui kuandika wala kusoma. Na wakati wake ilikuwa hakuna maabara wala hakuna darubini ya kupima mwili wa mtu ama MRI ama X-ray. Wakati wake ilikuwa hakuna vitu kama hivi. Alijuaje huyu kama si mtume wa Mungu? Bila shaka ni mtume wa Mungu. Sasa mtume anasema binadamu ameumbwa na viungo 360 katika mwili wake. Na hizi viungo vyote Mungu ametupa bure. Bure. Hakuna bili ambayo unaletewa kwa mwezi kwamba utalipia miguu yako umetembea sana kwa mwezi utalipa pesa kadhaa, hakuna hiyo. Figo yako inapofanya kazi inasafisha damu bila wewe mwenyewe kujua, ambapo leo ikifeli hizi figo unakwenda kufanyiwa dialysis shilingi 8,000 za Kenya kwa session moja. 8,000 ya Kenya ni sawa sawa na 180,000 karibu ya Tanzania kwa session moja. Itakana kwa wiki mara mbili 360,000. Na bado itakuletea matatizo mengi, itakudhoofisha, itaondoa baadhi ya vitu katika mwili wako. Angalia ya Mungu bure, macho yako inavyoona, akili inavyofanya kazi. Hakuna kompyuta duniani inafanya kazi kama akili ya binadamu. Wakati mwingine akili ina backfire, inapoteza memory, lakini angalia akili ya binadamu. Mungu ametupa bure kabisa. Sasa shukurani yake ya hizi viungo 360 ni kuswali rakaa mbili ya duha. Unaposwali rakaa mbili ya duha, umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitawazidishia. Mkishukuru mimi nitawazidishia, maana yake ni mbili. Wanazuoni wanatafsiri maana yake ni mbili. Mkishukuru mimi nitawazidishia, maana yake ataiboresha ile afya yako, itakuwa bora zaidi. Ataiboresha macho yako, itaona vizuri zaidi. Ataiboresha akili yako, itakuwa sharp zaidi. Ataiboresha nguvu za mwili, figo yako, mapafu yako, maini yako, moyo wako, mishipa yako.
Itaimarika zaidi maana. Ndio maana ukishukuru atakuzidishia. Na ukishukuru atakuzidishia, maana yake ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulindia wewe, haitopotea hiyo. Atakulindia macho yako, atakulindia akili yako, atakulindia moyo wako, atakulindia mifupa yako, atakulindia miguu yako, matumbo yako na unavyosaga chakula, atailinda hiyo. Ndio unaona kuna msikiti mmoja pale Nairobi tunaswali katika mswala mmoja, mara nyingine inaitwa Hilltop. Mara nyingi saa 4 saa 5 asubuhi huwa tunakuwa katika maeneo hayo. Basi huwezi kuamini watu wanafunga makazi yao wanakuja, msikiti unajaa wakati wa swala ya duha. Yaani watu wanachukua nafasi zao za juu peponi Waislamu. Sisi tuko wapi bado? Bado tuko mbioni tu. Hatuoni faida ya hizi vitu. Kwa hivyo tuyatumie haya kwa ajili ya kuboresha afya zetu na mengineo ambayo tunafaa kujua katika maisha yetu. Nyingine ambayo tunakosea sana katika maisha yetu kwa ujumla, ndugu Waislamu, hasa ndani ya dini yetu, ni kusherehekea birthday, siku ya kuzaliwa kwa watoto wetu. Sherehe za birthday leo zimekithiri katika jamii za Waislamu. Mtoto amezaliwa tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, inapofika hiyo tarehe inanuliwa keki na mishumaa, alafu ule mtoto anaanza kuimbiwa nyimbo, alafu anazima zile mishumaa zote kwa kulingana na miaka ambayo yuko naye. Maskini kumbe hajui maana ya kuzima mshumaa ni kitu gani. Nani ambaye alianzisha hii mila? Nani ambaye alianzisha hili sherehe? Hizi sherehe zilianzishwa na ancient Europe, katika nchi za Europa. Walianzisha wakati wa msimu wa baridi. Unajua wakati wa msimu wa baridi kule Europe watu wengi walikuwa wanakufa na barafu. Baridi ya kule ilikuwa si mchezo wakati wa nyuma, na walikuwa hawana vitu ya kuvaa ya kujidhibiti wenyewe na wakaweza kujikinga. Basi wengi walikuwa wanakufa. Sasa ile msimu wa baridi ikimalizika, wanahesabu zile maiti ambaye wanaziokota kutoka ndani ya barafu. Barafu inayayuka inakuwa maji, wale maiti wanapanda juu, watu wanapata kuwaona. Watu wengi wamekufa. Sasa wakawa wanaamini kwamba hao waliokufa kutokana na hii msimu wa baridi ya barafu, wamekauka na barafu, lao kama tutawazika hivi hivi inaweza kuja kutuletea balaa baadaye. Sasa njia iliyoko ni kuwasha mshumaa kulingana na idadi yao hawa maiti, tukazizima zile mshumaa, ndio itakuwa tumezima shari zao. Sasa wanakuweka mshumaa hivi kulingana na idadi ya maiti, alafu wanakuja wanazima. Sasa wewe mtoto wako unamnunulia keki, unaweka mishumaa kulingana na miaka yake, na miaka 11 unaweka mishumaa 11. Kumbe unazima kwa sababu ya watu waliokufa. Wewe mwenyewe huna habari. Watu wanafanya, wewe pia unafanya tu jamani. Hii si katika desturi zetu sisi Waislamu. Sisi tumewekewa sherehe mbili, sherehe ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Na wewe leo unamwambia mtoto wako happy birthday. Happy birthday. Yaani uwe na furaha katika siku yako ya kuzaliwa. Una furaha gani? Na umri wako unakatika hapa. Mpaka watu wazima wanafanywa birthday. Mimi nimeshangaa sana kuona baadhi ya watu katika baadhi ya miji wanauza keki ya birthday kwenye duka zao za kuuza bakery. Hizi si mila zetu hizi. Usichangie katika kueneza maovu katika ardhi. Watu wanafanya, wewe pia unafanya. Yaani wewe leo umri wa mtu unakatika, wewe unapiga makofi. Hey, happy birthday ya to you. Na umri wake unakatika. Watu walikuwa wanatakana walie, wapige nduru pale. Si wewe uanze kusherehekea na umri wako unakatika. Wewe alikuwa anafaa alia sasa. Ikiwa mimi nimebakisha miaka mitatu, sasa imebakia miaka miwili. Unasherehekea kitu gani? Wewe ulikuwa unafaa upige nduru, ulie, ushike kichwa, jamani mimi nakaribia kaburini sasa hivi, nakaribia kuondoka. Na wewe ndio unasimama unaanza kusherehekea. Sasa hizi sio mila zetu. Ndio Mtume akasema la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi hujrati dhabbin la dakhaltumuhu, mutazifata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, madogo kwa madogo na makubwa kwa makubwa, hata wanapoingia katika shimo wanakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Mtume akaulizwa ni kina nani hawa? Ni Mayahudi na Manaswara? Mayahudi na Wakristo? Akasema nani mwingine tena? Wakifanya wao jambo ndio tunaona kwamba hii ndio maendeleo, ndio dini hii. Kumbe hatujui chimbuko lake ni nini, imetokea wapi, ilianza anza vipi.
Katika nukta nyingine ya makosa ambayo tunafanya katika maisha yetu hasa kwa ujumla ni sisi wengi wetu kujichelewesha kulala. Wengi wetu hapa sisi tunachelewa kulala, na wengine hawana sababu ya kuchelewa, wanatafuta sababu hasa. Hana sababu, wanatafuta sababu ya kuchelewesha, ima kukaa katika TV ama kukaa kwenye simu au kuanza kupiga gumzo kwenye barza au kuvumbua mchezo aina yote ile, almuradi achelewe kulala tu. Kumbe hajui maskini anakosea sana katika maisha yake, anakosea katika uhusiano wake na Mungu wake, anajikosesha faida ya afya yake, kwa sababu wewe kuchelewa kulala ni kuidhuru mwili wako. Wanasema mpaka madaktari leo, ile time nzuri ya kwanza mtu anapolala ni zile wakati wa mwanzo mwanzo wa usiku, pale baada ya isha tu umeshalala, ndio kuna baadhi ya viini katika mwili wako vinaondoka na vinapata kurekebika, na mingine zinakosa nguvu, unaondoa maradhi mengi katika mwili wako ile wakati wa mwanzo wa usiku. Ndio unaona Mtume sallam akawakataza maswahaba kulala kabla al-isha, na akawakataza maswahaba kupiga gumzo baada salati al-isha. Baada al-isha uruhusi kuanza kupiga gumzo ila kwa dharura. Maana yake watu wanatakana walale mapema, lakini sisi tunachelewesha na hatuoni kwamba hii kuchelewa inavunja uhusiano wetu na Mola wetu. Wengi wetu hapa tunashindwa kuamka katika salati al-fajr. Wengi wetu leo inakatika mwaka hajawahi kuamka tahajjud. Yeye yuko mbioni na hizi vitu, wala haoni kwamba hizi vitu vinamuharibia. Wallahi mimi nilikuwa nakuja msikitini, nimeambiwa na baadhi ya jamaa kwamba leo kuna mpira nyingi sana inachezwa katika TV. Na wengi wa watu utaona wanatoka msikitini baada ya maghrib. Sasa upate kujua kwamba ilikuwa ni mtihani kwa miongoni mwetu hapa. Na wale waliokaa wamefaulu na wale waliotoka ilikuwa ni mtihani kwao na wamefeli. Maana yake inatangazwa darsa na kuna mpira inaendelea kwenye TV. Sasa Mungu anakuangalia utachagua gani hapa, baina ya TV na mpira na darsa. Sasa wale ambao waliotoka wapate kujua kwamba walikosea. Hii mpira ambao umeangalia katika umri wako wote imekusaidia nini wewe? Zaidi ya starehe ndogo ya mwili tu. Ehe, umeshaona imekuwa nini? Ile mpira ulioangalia jana leo huna haja naye. Ulioangalia wiki iliyopita leo huna haja naye. Hata ukiletewa CD umeshajua matokeo tu. Hujaiona unasema ah, hii nilijua ilitoka 2-1 hii. Sina haja. Unataka vitu live. Uone mchezaji fulani akicheza. Ehe, umeshaona yale yote ambayo uliona mwaka uliopita. Umeshasahau leo. Unataka mwaka huu itakuwaje? Nani ambaye atachukua ni Azam au ni inaitwa nini timu zingine zile ambazo zinacheza? Nani atachukua Simba au sijui nani? Nani? Ehe, utafuatilia imeshakuwa Simba amechukua. Mwaka ujao tena umeshasahau. Unaangalia mwaka huu itakuwaje? Umeshajua umri unakatika, siku zinakwenda, ibada zako za tabu tabu ni hizo hizo, na wewe huoni. Wewe unaendelea tu. Umekaa katika simu hii unaangalia angalia vitu unacheza nayo katika WhatsApp, katika Telegram, katika Instagram, katika Facebook, katika TikTok. Umeangalia miaka yote, nini ambayo imebadilika leo? Nini ambayo imekuwa? Ni starehe ndogo ya mwili tu. Basi nipate kujua mimi pia niwe mbele, watu wasije wakazungumzia juu ya jambo mimi nikawa sijui. Wewe pia nipate kuchangia. Basi umeangalia miaka yote umeshasahau hayo. Mengine umeshayafuta wala una habari nayo. Unataka mengine mapya, na siku zinakwenda na wewe uko pale pale, wala huoni kwamba hizi vitu vinakuharibia uhusiano wako. Unachelewa kulala, unachelewesha kulala. Na unaona wengi wetu hapa sisi tunachelewa kulala, tunashindwa kuamka kwa salati alfajr. Wewe leo unafadhilisha usingizi kuliko salati alfajr, unafadhilisha kuangalia TV kuliko salati alfajr, unafadhilisha TV na usingizi kuliko swala ya tahajjud. Angalau kwa wiki mara moja inakupita hii. Watu wanachukua nafasi zao za juu katika pepo, wewe bado umelala na kila siku uko nyuma. Sasa utaamka lini wewe? Utaamka lini? Na ndio unaona sisi wengi wetu hapa Waislamu tunaanza kuwafundisha hawa watoto kuidharau salati alfajiri, bado ni wadogo sana. Unajua vipi? Mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna shule. Hamwambii huyu mtoto Mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salati alfajiri. Ambapo huyu mtoto akiamka salati alfajiri bado atakwenda shuleni mapema. Sasa mtoto anakuwa akijua kwamba shule ni bora kuliko salati alfajiri. Pamoja na kwamba shule ni muhimu, lakini haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajiri. Sasa tunaanza kuwakuza bado ni wadogo sana. Kumbe hatuna habari tunawaharibu hawa watoto na tunawaelekeza katika njia isiyokuwa sawa. Na ndio unaona wengi wetu hapa sisi tunashindwa kuamka kwa salati alfajiri kwa sababu tunachelewa kulala na tunaidhuru afya yetu, tunaidhuru uhusiano wetu na Mungu wetu, tunahatarisha mpaka pepo yetu. Kwa sababu salati alfajiri ikikupita na tahajjud, hata pepo yako pia iko hatarini. Na wewe huoni, unaendelea tu. Na alfajiri yenyewe wengi wetu tunashindwa kuamka, na wale ambao wanaoamka wakija msikitini unawaona vijana wadogo, sura imevimba, imejaa usingizi ndani yake. Na akija msikitini adui yake number 1 sio sheitani. Adui yake number 1 ni imamu wa msikiti. Tena kila akirefusha kulingana na swala katika sunna ya alfajiri arefushe kidogo, basi bwana jamaa ataudhika vibaya sana. Ataswali na dhiki, huyu imama ajui bwana sisi tunafaa kwenda kazini. Anarefusha namna hii, ajui kuna watu wazee hapa. Kweli itakana watu wapunguze katika swala zao wanapowaswalisha watu. Lakini yeye azungumzi kwa nia nzuri, anazungumza kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Na swala ikimalizika tu huyo hata adhkar hakuna, amerudi kulala na khairi zote zinampita. Watu wanapewa, wanagaiwa, wanatunukiwa, wanabarikiwa. Yeye anaacha khairi zote anakwenda zake. Hii ni jambo lingine ambaye tunafanya makosa ambaye nimeizungumza kwa ufupi sana. Jambo lingine la mwisho Waislamu, nikimalizia hapa, naomba radhi kwa kuwachelewesha. Sisi wengi wetu hapa kudharau na kutojali masala ya isbal. Masala ya isbal maana yake ni kuvuruta nguo. Maana yake yani unavaa nguo inapita makongo mawili ya miguu, suruali yako, kikoi chako, kanzu yako. Hakuna jambo la hatari kama hili. Na wengi wetu hapa si kwamba hawajui, mashekhe wameshaongea, kina Sheikh Naaman, mashekhe wengine wameongea mashallah katika mji wa Mwanza, katika miji mbalimbali, watu wanaongea kila siku, lakini bado unaona Waislamu hawaoni kama ni kitu. Na ukitaka kujua kwamba Muislamu anajua kwamba hii ni makosa anafanya, waangalie wale vijana wanapoingia msikitini na suruali yao ni ndefu, utamuona anaingia msikitini anakunja suruali bila kuambiwa na mtu. Maana yake kuna kitu inamwambia ndani ya moyo wake, ndani ya maini yake kwamba hii ni makosa ambayo mimi nayafanya. Hii ni makosa ambayo mimi nayafanya. Ndio maana nakunja. Kwa nini kukunja? Kwanza wewe ulikuwa hufai kukunja, ulikuwa unafaa ukate. Na kukunja Mtume amekataza vile vile. Mtume sallam ametaja katika hadithi ambayo ni sahihi. Mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'a a'dha'in wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah. Nimeamrishwa nisujudu juu ya viungo saba. Mtume anasema nimeamrishwa na Mungu nisujudu, naposujudu nisujudu juu ya viungo saba. Namna ya kusujudu Mtume anafundisha. Maana yake viungo saba, maana yake ni uso, ya kwanza ni uso, bapa la uso. Na Mtume alipokuwa anaonesha namna ya kusujudu na uso, akaonesha kwa ishara kwa mkono wake, akafanya hivi, akafanya hivi. Maana yake bapa lako na uso na pua iguse ardhi. Si wewe leo bapa lako la uso imegusa ardhi na pua iko juu, alafu unaangalia nyuma yako nani ambaye anaiswali huko. Umefahamu eh? Sio hivyo. Bapa lako la uso na pua iguse ardhi hivi. Alafu na viganja viwili vya mikono inakuwa ni tatu, uso moja, viganja viwili vya mikono inakuwa ni tatu, magoti mawili inakuwa ni tano, na vidole vya miguu inakuwa ni saba. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba, wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah, na nimeamrishwa nisikunje nywele nikiingia ndani ya swala. Unajua Mtume sallam alikuwa na nywele ndefu, hata maswahaba walikuwa na nywele ndefu. Sasa wakiwa nje kule wanaruhusiwa kukunja hii nywele yao hivi. Wanakunja hapa, wanaifunga na kamba ama na rubber band. Lakini Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume, unapoingia ndani ya swala lazima ufungue. Hii nayo ina maelezo yake kwa urefu, lakini lazima ufungue, usikunje nywele unapoingia ndani ya swala. Ukiwa nje kunja, Funga, lakini ukiingia ndani ya swala, wa alla akuffa sha'ran wala thawban. Na Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume usikunje nguo unapoingia ndani ya swala. Maana yake usikunje nguo hivi, ukimwona mtu amekunja hivi anakosea akiwa ndani. Nje kunja. Ndani ya swala ukiingia fungua. Unamuona kijana anaingia, hebu simama kwa faida tu, kwa faida ya umma, simama tu. Unaona kama kijana alivyofanya. Hii ni faida, si kwamba tunataka kumdhalilisha kijana, ni kwa kufunzana. Tuna sote hapa tunafanya hivyo. Kama alivyofanya yeye, hii nitakana afungue akiwa ndani ya swala. Akiwa nje afanye hivyo, lakini alikuwa nitakana akate, sio kukunja. Kwa sababu Mtume anataja katika riwaya nyingi, jazakallahu khair. Mtume anasema ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Vazi lolote ambaye itakayevuka makongo mawili ya miguu. Makongo ni hii joint hii ya hapa. Sawa? Ikivuka hii, hiyo vazi inampeleka mtu motoni. Mtume sallam ametaja katika riwaya nyingine, anasema man jarra thawbahu khuyala falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mtu yoyote ambaye atakayeburuzia mavazi yake ikawa inafagia barabara kwa ajili ya kibri, anafanya kwa ajili ya kibri, kanzu ni ndefu kupita kiasi, suruali yake ndefu, kikoi kirefu, anatembea basi watu wapate kumuona, kibri. Mtume anasema atayarishe makazi yake na moto wa jahannam. Huyu ni mtu wa motoni. Mtume katika riwaya nyingine anasema man jarra thawbahu batara falyatabawwa maq'adahu minan nar. Batara maana yake vile ni kibri. Ukifanya kwa ajili ya kibri, wewe tayarisha makazi yako na moto. Sasa je, ukiwa huna kibri, mimi navaa ndio ni ndefu lakini sina kibri, hukumu yangu ni nini? Tunamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametaja kama alivyotaja Imamu Nawawi zaidi ya hadithi 15 katika Riyadhus Salihin kuelezea hatari na madhara ya mtu kuvaa mavazi iliyokuwa refu ikavuka makongo mawili miguu. Hadithi zaidi ya 15. Miongoni mwao Mtume anasema thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yanzur ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Kuna watu aina tatu Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hatuzungumza na wao. Mungu anazungumza na watu wengine, wewe hazungumzi na wewe. Tayari imeshaonekana wazi wewe uko mashakani. Mungu hatuzungumza na wao. La yukallimuhum Allah wala yanzur ilayhim, wala hatuwatizama kwa macho ya huruma, wala yuzakihim, wala hatuwatakasa kwamba hawa ni watu wema, hatuwasifu. Wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali. Yani watu aina tatu hawa watapata vitu vinne kwa mpigo. Mwenyezi Mungu hatuzungumza na wao, hatuwaangalia kwa macho ya huruma, hatuwatakasa wala hatuwasifu kwamba ni watu wema, na watapata adhabu kali. Mtu wa kwanza, Mtume anasema almuthbilul izar, ni mtu ambaye anayeburuzia mavazi yake, anavaa mpaka inavuka makongo mawili ya miguu, apate kujua kwamba anafanya jambo la hatari sana, jambo la hatari ambayo haina mfano wake. Na wewe kuburuzia peke yake, hiyo ni aina ya kibri. Sallam anasema vile vile, ameitaja Imamu Nawawi hadithi ambayo ameitaja sahihi katika Sahih Bukhari vile vile, Mtume anasema sallam, al-isbal min al-makhila, kuburuzia ni katika kibri. Sasa wewe utakana ukate hii vazi lako, sio kuikunja, kata, kwa sababu itakupeleka motoni. Unajua leo Mtume anatuambia hii vazi itakupeleka motoni, hakuna mwenye kuogopa. Tutazungumza hapa leo, kila mmoja anatoka, hakuna mwenye kujali. Lakini leo kampuni ya umeme ya Power Lighting, kuna mlingoti wa stima hapo, miti ya stima imeandika pale danger, hatari, hakuna mtu atakaribia. Lakini Mtume anakuambia hili vazi litakupeleka motoni. Wewe unaangalia watu, watu watasema mimi siku hizi nimekuwa mtu wa dini, huyu amekuwa katika kundi fulani, kwa sababu kundi fulani ndio ambayo inavaa kanzu fupi. Unaifanyia kejeli vazi la Mtume. Bali Mtume sallam alikuwa akivaa nisfu saqaihi, mpaka katikati ya miundu ya miguu yake, miundu katikati hapo ndio anafunga kikoi chake. Umefahamu? Sasa sisi leo tunaogopa haya kwa sababu ya kuangalia watu, wala hatumjali Mungu kwamba hili jambo litahatarisha uhusiano wetu na Mungu wetu. Tunaendelea tu. Na ndio kwa kweli kuna umuhimu wa sisi Waislamu kurudi katika Uislamu uliokuwa khalis. Tusiwe tunajificha ficha ndani ya Uislamu.
Usio unafanya mambo kwa sababu ionekane kwamba unafanya ama kwa sababu watu wanafanya. Uliza, jamani, kweli Mtume alifanya hivi? Ndio dini ilivyoamrisha, dini ilifundisha? La sivyo utakuwa unafanya mambo kumbe ni habaa manthura. Unapigwa naye kwenye uso wako na wewe mwenyewe huna habari. Yanakwenda habaa manthura, yanapeperushwa kama pamba yalosambaa. Nafikiri wakati umekwisha na mambo ni mengi ya kuongea kama nilivyoeleza, na nikielezea tena nitakuwa naenda zaidi. Wa khairul kalam ma qalla wa dal, maneno ambayo ni bora ni yale machache yenye kuongoza kuliko yale mengi ambayo tunaweza kuyazungumza hapa alafu baadaye mtu anakuja kusahau. Na nafikiri kwa sababu hii sijui kama tutapata nafasi ya maswali. Naona kwamba wakati umekwisha na time ya swala, na bila shaka kuna wengine wanataka kurudi manyumbani, hawajatoka hapa toka magharibi. Sasa inshallah Sheikh Naaman ndio atachukua usukani inshallah.
Shekhe, mimi nataka niweke sawa pale ulipoongelea swala yake dhuha na ishraki. Hapa mimi nilivyokuwa nikielewa miaka yote na kwa mashehe wangu wengine, mimi huwa najua ishraki ni yule mkuki, neno ishraki mkuki ni ule sawa mkuki. Sasa sijui kama ni suna inayojitegemea ambayo ni tofauti na dhuha. Kwa mimi ilikuwa ikitoka hiyo, mimi naswali suna yangu ya dhuha, aidha raka mbili au Sasa leo nimesikia kwako kusema ishraki na dhuha ni
Okay. Kwa tofauti yani kweli. Swali nzuri sana jamaa ameleta.
sawa.
Ndio wakati mwingine maswali yanapata kupata kueneza baadhi ya mambo ambayo labda imefahamika kimakosa au kuna baadhi ya mambo hatukuweza kuyaweka, tuyaweke sawa zaidi. Kwanza, hakuna hadithi ambayo inayosema kwamba kuna salatu al-ishraq. Hii ni kauli ya wanazuoni kwa kuwa kulingana na ile time ambapo jua inapochomoza. Wakati wa ishraq maana yake ni jua inapochomoza. Na hapo ile jua imechomoza kadri ya mkuki. Yani imetoka ikaenda kadri ya mkuki. Ndio baadhi ya wanazuoni wakasema mfano imechomoza jua saa 12:15, lakini haijafika ile kiwango ambayo inatakana, ndio wakati wa ishraq. Ndio itabidi ungojee dakika 10 ndio ifike wakati huo. Ndio hapo sasa inaitwa wakati wa ishraq, na ndio wakati shuruki shams, maana yake jua inachomoza. Umefahamu? Sasa hii ni kauli ambayo wanazuoni wameweka, lakini Mtume sallam alikuwa akiswali swala, akikaa msikitini mpaka jua inapochomoza kadri ya mkuki, alafu anaswali raka mbili. Sasa salati dhuha ni tofauti kwa sababu tumetaja hapa hadithi mbili, nafikiri ulisikia. Tumetaja hadithi kwamba leo utaswali katika wakati wa ishraq utalipwa ujira wa haji na umra ilokamilika. Lakini salati dhuha Mtume hajasema kwamba utalipwa haji na umra. Sawa, amesema kwamba ni salatul awwabin. Pamoja na kwamba kuna baadhi wanazuoni wamejumuisha wakasema hii ndio hii. Lakini salati al-ishraq ni rakaa mbili peke yake, uruhusiwi zaidi hapo. Thumma salla rak'atayn. Mtume anasema baada ya kukaa msikitini akaswali rakaa mbili na kumwambia swali swala zaidi hapo. Lakini katika salati dhuha kuna riwaya nyingi. Mtume amewahi kuswali mpaka rakaa 8, lakini aliwahi kumuhimiza Abu Huraira asiache kuswali rakaa mbili ya dhuha. Ndio Mtume anamwambia Abu Huraira, Abu Huraira anasema kwamba awsani khalili bi thalath, kipenzi changu Mtume amenihusia vitu vitatu. Yaani Mtume anamuhusia Abu Huraira usiache vitu vitatu hivi. Ya kwanza, an asuma thalathata ayami min kulli shahr, ni nifunge siku tatu katika kila mwezi. Maana yake ni ayyamul bid. Tusiache kufunga masiku meupe ambaye katika hii mwezi imekwisha siku ya Jumanne. Ilianza Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Tusiache hii katika maisha yetu Waislamu. Ikiwa wewe uliweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, siku tatu ni kitu gani? Mtume anamwambia Abu Huraira usiache hii katika maisha yako na kuhusia. An asuma thalathata ayamin min kulli shahr wa rak'atay dhuha. Mtume anamuhusia Abu Huraira usiache kuswali rakaa mbili ya duha. Rakaa mbili inakutosha maana. Lakini kuna riwaya inaenda mpaka rakaa 8. Hata kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kuna zaidi ya hiyo vile vile. Umefahamu? Wa an autira qabla an anam, na Mtume anamuhusia Abu Huraira kwamba ni swali salati alwitri kabla sijakwenda kulala. Wanasema baadhi ya mufassirin, Mtume alikuwa anajua wakati mwingine Abu Huraira alikuwa na udhaifu wa kuamka tahajjud. Kwa hivyo anamwambia kabla hujaenda kulala swali swala ya witri ndio uende ukalale. Lakini ikiwa mtu anajua bwana mimi nitaamka tahajjud, ni bora acheleweshe witri ya swali mwisho. Mtume anasema ij'alu akhiru salatakum alwitr, ifanyeni swala yenu ya mwisho iwe ni witri. Lakini Mtume alipoona udhaifu wa Abu Huraira anachelewa wakati mwingine, akamwambia kabla hujaenda kulala swali. Ndio wewe utakana uswali baada ya isha Hata kama ni rakaa moja ya witri usiache hiyo. Na ukiswali rakaa moja utaandikiwa miongoni mwa watu waliohuisha usiku huo. Unajua swala yoyote ambayo inaiswaliwa baada ya isha ni qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku. Ndio unaona swala ya tarawih tunaswali baada ya isha, na unaposwali tarawih unaandikiwa kwamba umehuisha usiku kucha ulikuwa unaswali wewe. Kwa hivyo ukiswali rakaa moja ya witri baada ya isha, wewe utakuwa umehuisha usiku kucha. Ukiswali rakaa tatu, unajua witri zile nambari ambazo haziwezi kuingiliana. Unaweza kuswali rakaa moja, rakaa tatu, rakaa tano, rakaa saba, rakaa tisa, rakaa 11, 13 na hivyo hivyo kuendelea. Kwa hivyo hizi hadithi mbili zipo na zote ni sahihi, na pamoja na kwamba hii ya Ishraq kuna baadhi ya wanazuoni wametia baadhi ya mambo yao, lakini wanazuoni wengi wamesema kwamba inajuzu, maana yake ni sahihi. Naam. Kuna swali lingine? Naam, naam Isha. Alaikum salaam.
Hiyo swala ya dhuha hiyo hapo mwanzo tunaweza kuipata baada ya sawa. Sasa ile hata misikiti yetu kwanza hata inapunguza inafanyaje?
Ndio swali nzuri sana. Sasa si lazima uswali msikitini. Unaweza ukaswali nyumbani kwako. Kwanza hizi swala za sunna ilitakana tujibidiishe kuswali nyumbani. Umefahamu? Tujibidiishe kwa sababu Mtume anasema la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye manyumba yenu ni sawa sawa na makaburini. Makaburini ndio uruhusiwi kuswali swala aina yote isipokuwa swala ya jeneza ndio unaweza kuswali makaburini. Swala nyingine yoyote ni haramu kuswali makaburini. Upate kujua hivyo. Umefahamu? Kwa hivyo msifanye manyumba zenu kama makaburi, mahali ifai kuswaliwa. Maana yake ni wanaume mswali swala za sunna manyumbani. Hata hizi sunna za kablia na baadia. Wakati mwingine ikiwa mtu ana nafasi ni bora kuswali nyumbani kuliko kuja kuswali msikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhofia ria. Unajua unapofanya fanya ibada mbele ya watu wakati mwingine kuna kitu ndani ya moyo wako inaweza kukuingia. Ndio unaona mtu anaposwali mbele ya watu mara nyingi utamuona anarefusha swala, anarefusha rukuu, anarefusha sijida. Umefahamu? Kwa sababu anajua watu wanamwangalia. Lakini njoo muangalie wakati anaposwali peke yake, hakuna mtu anamwangalia. Anadona dona kama njiwa. Hata njiwa ni afadhali tena. Dakika moja swala imekwisha. Umefahamu? Kwa hivyo hizi swali nitakana kuswali kwa siri. Hata Imam Ahmad bin Hanbali alikuwa akiswali hizi sunna za kablia, baadia, salati duha, alikuwa akiswali nyumbani kwake. Kuna siku baadhi ya wanafunzi wake na Waislamu walimfuata Imam Ahmad bin Hanbali wakamwambia, ya Imam, wewe unatuhimiza kuswali hizi sunna za kablia na baadia, salati duha, na wewe mwenyewe hatujawahi kuona ukiswali hapa msikitini. Akawaambia, usalli fil manzil makhafatan anir riya, mimi naswali nyumbani kwangu kwa sababu ya kuhofia ria. Unajua kuswali swali mbele ya watu ni hatari. Utaswali kuna dharura, umechelewa, imebidi umekuja, huna nafasi ya kwenda nyumbani, kuna msikiti ndio umekuja, utaswali. Lakini mara nyingi nitakana uswali nyumbani kwako. Mfano wewe umetoka nyumbani alfajiri, imeadhiniwa saa 12:15 mfano. Itakimiwa saa 12:30, una dakika 15. Unaona mimi nikiswali sunna ya kablia alfajiri nyumbani sitochelewa, swali nyumbani ni bora. Umefika msikitini, swala haijakimiwa bado dakika 5, usikae tu, swali tahiyatul masjid. Ni bora ufanye hivyo. Unajua kuswali swali mbele ya watu kuna kitu katika moyo wako inaweza kuingia, na hii ni jambo la hatari. Ndio unaona kuna kijana mmoja katika mji wetu wa Nairobi aliwahi kuswali swala ya witri msikitini. Na unajua swala ya witri ni katika qiyamul layl, katika kisimamo cha usiku. Na qiyamul layl itakana utoe sauti unaposoma. Sauti ambayo ukiwa msikitini mfano hawatosikia watu wala haitowakera, we mwenyewe usikie, kwa sababu malaika pia wanasikiza. Ndio unaona swala ya tarawih tunaswali kwa sauti, kwa sababu malaika pia wanasikiza. Sasa huyu bwana akawa anasoma katika witri na watu wengine wako msikitini, lakini sauti yake kuna wale ambao walikuwa karibu naye wakawa wanaweza kusikia. Basi wale mabwana, huyu bwana alikuwa anasoma kwa sauti nzuri ajabu. Wale mabwana walikuwa wamekaa kando yake hapo wakavutika naye. Jamaa wakasogea karibu. Huyu mwenye kusali akagundua kwamba hawa mabwana wanamsikiza. Sasa ikawa ni mtihani mkubwa sana. Ule bwana sasa ndo akarefusha, akakaza sauti, akaongeza. Alipomaliza wale mabwana wakamsogelea wakamwambia, mashallah shekhe, Mungu akubariki, swala yako mashallah, kwanza sauti yako inaitoa nyoka pangoni na khushu ya swala yako. Ule bwana akawaambia, wacheni hata hiyo leo. Mimi leo nilikuwa nimefunga saumu ya Alhamis. Wacheni hiyo. Sasa unataka kumuonesha nani jamani? Nani ambao unamtangazia hapa?
Ndio hatari hii ya kutaka kuwaonesha watu na kuswali swali na kufanya ibada mbele ya watu. Umefahamu? Hizi vitu vya hatari, nitakana ufanye ibada za siri, hizo ndio ambazo zinapendeza mbele ya Mungu. Naam. Labda swali la mwisho jamani. Naam, Isha.
Mimi hapo kama yani ukishajua kuwa sala yako ni yani itabidi uiache au uendelee nayo. Yaani tayari mimi nishasujudu muda mrefu hapa natafuta yani utaendelea nayo au itabidi uache?
No, sasa kitu ambacho utakayefanya wewe ni jitahidi kadri ya uwezo upate kujua kwanza makosa yako. Ukishajua makosa yako kurekebisha inakuwa ni rahisi. Na upate kurekebisha kuanzia sasa, usije tena ukarudia. Usifanye kwa ajili ya watu, jitahidi kadri ya uwezo kufanya kwa ajili ya Mungu. Na ibada zingine zote sio hiyo tu, ujitahidi kadri ya uwezo watu wasipate kuona, ufanye kwa siri. Hata sadaka yako unapotoa mkono wako wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Watu wasipate kujua unafanya nini, unamsaidia nani. Umefahamu? Unafanya ibada aina gani usiku. Hata wakati mwingine unamwamsha mke wako na watoto wako mnaswali pamoja. Na wakati mwingine unaamka wewe peke yako, hata mke wako hajui. Ibada za siri hizi ndio ambaye zina daraja ya juu mbele ya Mungu na zina faida kubwa kweli kweli ambayo haina mfano wake. Rekebisha. Umefahamu? Na kila mara unapoingia msikitini unaona mfano watu wamekaa pale. Sawa? Unaona katika sehemu hii hakuna watu, nenda katika kona kabisa huko. Yaani kaa mbali na hao. Nifahamu? Na hizi ibada zingine za sunna, swali nyumbani kwako watu wasijue. Wewe unatoka unaenda tu baada ya isha, kumbe unakwenda kuswali nyumbani. Bora wewe unaswali nyumbani. Umefahamu eh? Kwa hivyo jitahidi kwanza kujua makosa nimefanya. Kwa kweli mimi mara nyingi nafanya ili watu wanione, na hili makosa. Na ndio unaona siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwambia nenda ukatafute thawabu yako kwa wale watu ambao ulikuwa unawaonyesha. Watakulipa? Hawezi kulipa. Utakwenda habaa manthura. Unafahamu? Kisha uboreshe kila mara. Kila mara itakana uboreshe ibada zako. Maana yake iboreshe kila mara ipate kuwa nzuri zaidi, ipate kuwa tofauti na vile ulivyokuwa unafanya siku za nyuma. Na hivyo ndio Muislamu anavyofanya na kuendelea katika ibada zake. Na unapokaa katika vikao kama hivi unapata kujua makosa yako vile vile, unarekebisha moja na nyingine, na siku zinaenda na mpaka mwisho unakuwa Muislamu wa sawa. Nafikiri mpaka hapa tutakomea, na natoa shukrani sana kwa mapokezi yenu, hasa toka nimekuja hapa siku ya Alhamis. Na mimi ni nani kwa kweli hata watu waweze kunisikiza na kunifuatilia? Mimi ni kiumbe dhaifu ambaye ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tu ndio ameweza kutujalia kufika katika hii hali ambaye tuko ndani yake leo. Yetu sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya wema wetu ambao tunayafanya, na ajalie katika yale ambayo tunayatoa katika midomo yetu tupate kuyathabikisha sisi mwanzo kabla ya wengine, na namna tunavyoishi katika dunia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na sisi, na tunapoondoka hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na sisi, kwa sababu ridhaa ya Mungu ndio ambayo tunaitafuta ndugu Waislamu. Yaani wewe leo ibada zote ambazo unazifanya wewe Mungu ameziridhia? Hii ndio swali ambayo unafaa kujiuliza. Nimeswali leo salati al-maghrib na swali leo salati isha, Mungu yuko radhi nayo? Nimetoa sadaka, nimesoma Qur'ani, nimefunga saumu ya sunna, nimeunganisha jamaa, nimeamrisha mema, nimekataza maovu, nimefanya kadha na kadha, Mungu ameniridhia kwa kweli? Na swali la pili, jiulize kila mara hiyo. Mfano leo ndo siku yako ya mwisho ya kuondoka duniani. Lao utaondoka leo, Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.